Tukaenda akantia kwenye swimming pool lake lile. Akaogelea ogelea humo, ananifundisha kiegeleo hiki, uchoki hiki. Si unafanya bwana amekuaje? Kanipeleka kwenye uwanja wake wa mpira, gym kubwa, nini kila kitu. Lakini mimi akili nasema gari. Shehe alinipeleka sehemu moja katika store yake, ana V8 kama 18. Nikamwambia mwanamume, mimi leo nakula V8. Na nikipata tunasubiria Jumapili naenda kwa Balkasim napiga misele nje pale. Maana Balkasim ana gari lake moja bovu bovu, aliliweki mbele wala nyuma. Nikasema nadondosha misele mikubwa sana kwanza pale. Akili yangu naambia bwana akiniambia kuchagua nachagua jeusi. Maana ndio linaonekana kama la serikali serikali hivi. Basi tukakaa jamaa, nikamwambia bwana hizi zote gari zako? Akaniambia nyingine ziko Dubai 5 zinakuja. Nikamuuliza umejenga misikiti mingapi? Akasema kuna msikiti mmoja hapo nimetoa bati 5. Nikamwambia mtu wa peponi. Nimwambie aende motoni nikose gari? Nikampa na pepo, we peponi, bati 5 hizo si mchezo. Eti shehe, nikamwambia peponi. Bwana mara sio ananihamisha ananipeleka jikoni kule. Afika kule jikoni bwana nakuta gari limekaa limefunikwa funikwa afu njiwa wameganda juu. Sasa mimi sijajua gari gani. Nikalifunua bwana, mgari mmoja anaitwa Toyota Lucida Estima namba A. Mbovu bovu. Ananiambia una foili huu. Unapita mpaka mapolini huu. Nikamwambia kwa maana hiyo shehe unataka kunipa ile gari? Akamwambia eh. Sura pale pale ikakunjika kwanza. Nikachukua funguo nikawasha nikaondoka. Shekhe, lile gari mbona alinipa matatizo? Wiki moja barabarani, miezi miwili gereji. Siku mbili barabarani, wiki gereji. Shekhe, lile hata nikienda kulipaki msikitini watu wanaambizana Sheikh Shafi hiyo mchango wa gari huo. Yaani watu wakiliona wanajua mchango. Sasa kama kuna kaka yako anajisifu ndugu yako, mimi nimempa Sheikh Shafii gari, mwambie Sheikh Shafi anasema kwa Mungu upati kitu. Fa amma man a'ta, yule ambaye atakayetoa kwa ajili ya dini, wattaqa, kisha akawa mcha Mungu. Ucha Mungu manake akuone mahali ambapo Mungu anataka akuone na asikuone mahali ambapo Mungu hataki kukuona. Wasaddaka bil husna, akakubali kwa kufanya matendo mema. Mungu anasema fasanu yasiruhu, maisha yake yote tutamfanyia wepesi duniani na akhera. Akasema wa amma man bakhila, na yule atakayekuwa mbakhili, wastaghna, akajivuna. Ubakhili wa hapa katika dini, hakuna mtu mbakhili duniani. Huyu atoi kwa ajili ya dini kwenye pombe atatoa, atoi kwa ajili ya dini kwenye mpira atatoa, atoi kwa ajili ya dini kwa wanawake atatoa, atoi kwa ajili ya dini. Kila mtu ana mahala pake pa kutoa hela, ila Mungu kamzungumzia mbakhili katika dini, wastaghna, na akajivuna. Innal insana la yatgha arraahu staghna, binadamu desturi yake anakuwa jeuri akishajiona akajitosheleza. Kwa nini? Ayahsabu anna malahu, anadhani mali yake itamweka milele katika dunia. Kuna mtu alikuwa na hela kushinda yule nani, Peteli yule. Nani anaitwa Peteli au Pateli? Peteli alikufa juzi yule Peteli majuzi. Ana hela yule bwana, sijui hata kama hesabu anajua. Lakini siku iliyofika Mungu kamchukua. Alafu kuonyesha kwamba jitu la motoni wakalichoma moto wenzie hapa hapa duniani. Wakadhaba bil husna, akakadhibisha matendo mema. Mungu anasema fasanu yasiru lil usra, maisha yake yote yatakuwa magumu duniani na akhera. Tunataka tufanye dua. Dua letu tutalolifanya bado tunaendelea na watoto yatima. Tuseme inshallah. Sote leo hapa tutalisha Na tutawafadhili watoto yatima kabla ya kuingia katika dua. Tusemeni inshallah. Tuseme inshallah. Tusome alam nashraha moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika. Tia nia, weka nia yako.